To my channel. And also press this bell icon.
Tamatika na Young Africans amepoteza katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunasema ni kwamba Young Africans wameanza vibaya. Heshima yako kwanza.
Asante sana, naipokea ndugu mwandishi. Mi kwa majina naitwa Kabika, ni mchambuzi wa mpira wa miguu. Kimsingi ni kweli Young Africans wamepoteza leo, siku haikuwa siku njema kazini kwao. Wamepoteza mbele ya Al Hilal mchezo wa 2-2 bila, goli ambazo zimefungwa na Koulibaly. Lakini ukiutazama mchezo kiujumla unakuja kugundua kwamba huu ni mpira wa miguu ambao ni mpira wa matokeo. Al Hilal mpaka sasa kwenye nchi yetu hii ameshafika kwenye nchi yetu akicheza na Simba na Yanga, amecheza na Azam, amecheza pia na Namungo. Kwa hiyo Al Hilal sio mgeni, na ndio maana haulizi sehemu ya kuingilia au ya kutokea, zote anazifahamu. Kwa hiyo ukirudi kwenye pitch moja kwa moja, mimi ningependa kuongelea zaidi kwenye pitch, namna ambavyo mchezo nimeuona. Mchezo nilivyouona ni kwamba Al Hilal alikuwa na siku njema sana kazini. Kwa maana ya wachezaji wa Yanga hawakuwa na siku nzuri kazini. Kwa mfano, zimetokea clear chances kadhaa ambazo labda tungesema zingetumika vizuri zingeweza kumaliza mchezo ndani ya kipindi cha kwanza, lakini hazikuweza kutumiwa. Lakini unakuja kugundua kwamba mpira wa miguu ni mpira ambao unahitaji box mbili tu. Box wakati unashambulia na box wakati unashambuliwa. Box wakati unashambulia maana yake ni namna ambavyo utakavyotumia nafasi. Lakini box wakati unashambuliwa ni namna ambavyo unalinda kuweza ku concede magoli kwako. Kwa hiyo ukianza kwenye namna ambavyo mchezo ulivyokuwa, Young Africans wameutawala mchezo kwa asilimia kubwa ya mchezo. Hata ukiangalia mara mwisho pale possessions, unakuja kugundua Young Africans walikuwa na possession around 61 mpaka 65. Unakuja kuangalia hawa Al Hilal walikuwa na possession around 39 mpaka 35. Kwa maana ya uwezo wa kumiliki mpira Young Africans walikuwa nao mzuri. Lakini ukija sasa kwenye namna ya upatikanaji wa magoli yao, Al Hilal wana na Ibenge wana direct football. Yani ni direct football, objective football. Tunapata nafasi moja, either goalkeeper acheze au iwe kambani. Ndio maana unakuja kugundua zimepatikana nafasi mbili na wameziconvert kuwa magoli. Lakini unakuja kuangalia kitu kingine ni kwamba Young Africans, watu wengi saizi wataongea maneno mengi na mimi hili napenda sana kulizungumza. Mpira wa miguu sio kuhusu matokeo. Mpira wa miguu ni kuhusu namna ya utengenezaji, namna ya playing, yani ni namna ya uchezaji wa mpira ndani ya dakika 90. Kwa hiyo haya mengine ambayo yanakuja kutokea yanaweza yakawapelekea viongozi kuanza kufanya maamuzi ya mhemko ambayo mara nyingi yanaweza yakaikosti timu. Binafsi yangu ukiniuliza kuhusu kocha Sadak, mimi namuona ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri. Ni kocha mzuri, hana kwanza ndio kwanza leo anaipokea timu na ndio mechi yake ya kwanza. Ukija ukiangalia namna ambavyo timu ilikuwa ina defense, timu ambavyo ilikuwa inakaa na mpira na timu ambavyo ilikuwa inashambulia, unakuja kugundua kwamba hii sio timu mbaya tena kwa kipindi kifupi ambacho amekaa nacho. Lakini ukija sasa kwenye uhalisia wa mashabiki, utakuja kugundua kwamba mashabiki wengi wa Kitanzania au mashabiki sisi tunapenda big results now. Yani leo tunataka matokeo ya papo kwa papo. Kwa hiyo tunataka conversion kutoka kwa Gamondi kuja kwa Sadak iwe ni papo kwa papo, kitu ambacho wakati mwingine hakiwezi kutokea kama ambavyo tunakitaka. Lakini ukirudi nyuma, Young Africans wana almost zaidi ya siku 12 Zaidi ya siku 12 hawajacheza mechi ya mashindano, ambalo hili pia na lenyewe ni gap. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mimi binafsi naweza kusema vimepelekea matokeo haya kupatikana. Okay, kwenye mpira siku zote hatumtafuti wa kumlaumu mtu. Hatutafuti wa yani kwenye timu, kwa sababu timu haichezi mtu mmoja, si ndio? Hachezi mtu mmoja. Kwa mfano, unaweza ukasema goli la kwanza Baka amefanya mistake ya kiulinzi, si ndio? Unaweza ukasema labda Baka alikuwa hakuwa kwenye position nzuri wakati anaulinda ule mpira. Lakini goli la pili unaweza ukasema labda Djigui Diarra hakuwa kwenye position nzuri wakati kwenye goalkeeping, maana yake ana makosa kwenye goalkeeping. Kwa hiyo maana yake unaweza ukaja ukasema Baka kashuka kiwango, Diarra kashuka kiwango, kocha sio mzuri, viongozi pia hawafai. Lakini ukirudi kwenye realistic sasa, haya magoli yamepatikana wakati gani? Hizi ni counter attack. Na Ibenge ndio mtaalamu, ni fundi kwenye kufanya mambo haya. Yaani ana uwezo mzuri wa kufanya counter attacking. Maana yake ana uwezo wa kuconvert nafasi ndogo anayoipata kuwa goli. Yaani unajua Ibenge, watu labda kama watu wamesahau, Ibenge ndio ambaye ameleta ile ela ya kina Shabani Juma, kaleta ela ile Bangala, kaleta ela ya hawa tunaona mchezaji wa Simba namba 8, mchezaji wa Simba namba 8 Fabrice Luamba Ngoma. Hao wote ni ela ya Ibenge. Kwa hiyo unakuja kugundua huyu sio kocha mdogo, ni kocha mkubwa. Kwa hiyo pale ambapo timu ikifanya makosa ni lazima ataiadhibu tu. Na hata yeye wakati anaulizwa alikuwa anasema mapema kwamba Young Africa wamecheza mchezo mzuri, lakini nafasi zote ambazo sisi tumeziconvert, ambazo tumezipata tuliziconvert na kuwa magoli. Kwa hiyo kitu kingine ambacho mimi nasema ni utulivu. Utulivu. Viongozi sasa saizi hawahitaji kuwa na mihemko kwenye kufanya maamuzi. Ligi ya mabingwa ina point 18. Yaani kwenye hii michezo, kwenye haya makundi kuna point 18. Maana yake utacheza michezo 6. Si ndio? Kwa kwenye hizi point 18 ndio kwanza point ya tatu ambayo Young Africans imepoteza. Kwa maana ya kwanza hawataki kupoteza focus. Lakini labda ukiwakumbusha watu, Young Africans mwaka msimu uliopita, msimu wa mwaka jana, si ndio? Msimu wa mwaka jana, msimu uliopita, Young Africans mchezo wao wa kwanza waliconcede goli 3 away, waliconcede goli 3 dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kuconcede mechi ya kwanza hakukufanyi kwa lose focus, si ndio? Una uwezo wa kuwa stabilized na baadaye ukapata matokeo kwenye mechi zinazofuata. Kwa hiyo ukija ukiangalia ni kwamba watu wengi ambao watakuwa wanaongea ni kwa sababu ya mapenzi, lakini pia wengine tunasema ni mashabiki wapya. Kwa sababu unashangaa mtu anaanza kumlaumu kocha kwamba huyu kocha hafai, lakini hafai kwa mechi ngapi ambazo umemuona akicheza? Je, ni mechi ngapi ambazo wewe umezishuhudia anacheza mpaka sasa hivi? Kwa hiyo unakuja kugundua ni mechi, ndo mechi ya kwanza unaanza kutupia lawama wachezaji, unaanza kutupia lawama viongozi, unaanza kutupia lawama kila kitu. Lakini mimi binafsi experience ambayo ninayo ni kwamba Young Africans mechi yao ya kwanza kwenye mashindano mengi makubwa, ikianzia nyumbani, mara nyingi inapoteza. Yaani Young Africans anaenda kufuzu ameenda kufuzu game yake ya kwanza, ameenda kufuzu away, goli la Aziz Ki. Kwa hiyo dhidi ya Club Africain. Kwa hiyo unakuja kugundua kupoteza mechi ya kwanza au kusare It's not a big deal. Yani sio kitu, kwa sababu this is a marathon. Sio, this is not a knockout stage. Yani sio kwamba nikipigwa saizi, nimepigwa nyumbani, manake sina nafasi nzuri ya kwenda kuconvert matokeo kwenye kiwanja cha mpinzani. Lakini leo unaweza ukaja ukagundua kwamba mi nimemsikiliza kocha anasema fitness ya wachezaji wake, manake anarudi kwenye hawakuwa na mechi ya kimashindano within 12 days. Kwa hiyo hii na wenyewe pia ilikuwa ni gap. Kwa hiyo ukija ukajumuisha mambo haya yote unakuja kugundua okay, kocha ni mgeni namba moja, namba mbili, match fitness wachezaji hawakuwa nayo kwa sababu hawajapata nafasi ya kushiriki, lakini pia unamsifu mpinzani. Huwezi kumnyima credit mpinzani kwa sababu mpinzani ameconvert nafasi chache ambazo alizozipata kwenye kiwanja kuwa magoli na ameondoka na point 3. Kwa hiyo mimi binafsi yangu point of view ni kwamba Yanga wanatakiwa kuwa imara.
Kwa jicho lako la kichambuzi zaidi, umemshuhudia mechi ya kwanza, kocha mpya Ramovic wa Young Africans, mbinu zake zinalipa na ataifikisha Yanga pale inakotakiwa kwenda.
Mimi binafsi yangu kwa leo, kwa jicho langu la kiuchambuzi, kwanza huyu ni kocha mzuri sana. Binafsi yangu mimi ninavyomwangalia, ana bright future na timu ya Yanga. Sijui yuko mbele kwa sababu siwezi kuwa mtabiri, lakini Ibrahimovic ana Sadek Ramovic, Sad Ramovic ana beautiful future, bright future na Yanga. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ana uwezo wa kucontain. Unajua kocha, mbinu ya kwanza ni kuhakikisha unafika kwenye D ya mpinzani, lakini pia unakuwa na umiliki wa mpira. Lakini namba tatu, Sad Ramovic ana objective football. Yaani yeye analitazama lango la mpinzani mara mbili, mara jicho la mara mbili mbili zaidi kuliko kumwogopa mpinzani. Lau angekuja na mbinu za kupaki basi au kukaa nyuma ya mpira, tungesema hii sio mbinu nzuri. Lakini ukiangalia mbinu aliyokuja nayo ni ya kuattack, si ndio? Kwa hiyo kwa wachezaji alionao, mimi naamini ni mtu makini, ataenda kufanya review ya mechi, benchi la ufundi litaenda lita review mechi, lakini pia naamini watakuja, watarudi, watasimama zaidi. Na kingine ni kuhusu watu ambao wanaongea. Mimi nadhani viongozi wa Yanga hawatakiwi kuwa depressed au kujisikia unyonge kwa sababu ya kupoteza mechi tatu mfululizo, kwamba nimepoteza na Azam, title contender mwenzangu, nimepoteza na Tabora United, leo mechi ya kwanza ya Al Hilal nimepoteza, si ndio? Timu kama timu ina uwezo wa kupoteza consecutively. Timu bora ina uwezo wa kupoteza consecutive 5 games. Game ya kwanza, game ya pili, game ya tatu, game ya nne, game ya tano. Ikaja ika cover up, ika turn over, ikakaa vizuri, ikaanza kuperform kama kawaida.
Umezungumza kwa habari ya Ramovic kwamba ni kocha ambaye anafanya vizuri kwa mechi hii, mbinu zake alivyoziona, na timu zetu tumeona zinataka big results now.
Yes.
Unamwona akimaliza Christmas kama mashabiki wanavyosema.
Okay. Yatakuwa ni maamuzi ambayo nadhani, sijui, yatakuwa ni maamuzi ambayo sio ya kiuweledi ndani ya miezi mitatu, ndani ya miezi miwili au miezi mitatu ukabadilisha makocha wawili katikati ya msimu tofauti tofauti. Hiyo kwanza itakuwa ni very very big mistake. Kwanza unawachanganya wachezaji, lakini pili unakosesha mwendelezo wa mbinu kwa wachezaji. Lakini mimi naiona, okay, kwa jicho langu ninavyowatazama viongozi wa Yanga ni kwamba ni viongozi makini. Sio rahisi wao kuingia kwenye mitego ya namna hii. Ni kweli hizi timu zetu zinahitaji big results now, ni kweli kabisa. Hazina uwezo wa kusubiria. Lakini haimaanishi sio waeledi kiasi cha kubadilisha makocha ndani ya muda mfupi. Lakini pili, mimi binafsi yangu kwa jicho ambalo alikuwa anachokifanya pale, mistake ambazo anaweza kuziona labda ni mbili tu. Namba moja ni substitutions ambayo ni regular mistake kwa kocha mpya, kwa sababu ndio kwanza anawaona wachezaji kwenye mechi.
Ndio. Namba moja ilikuwa kumtoa Duke Abuya. Lakini namba mbili kumtoa Max Nzengeli. Unaweza ukasema hayo yalikuwa ni makosa ya substitutions, lakini huwezi kuelewa mbinu yake ilikuwa labda maybe baada ya kuona gap akaamua afanye aingize watu ambao wana uwezo wa kupush na kucreate nafasi nyingi ili aweze kupata nini? Kupata magoli. Kwa hiyo mimi binafsi yangu namuona Ramovic sio kocha mbaya, ni mtu wa genius. Mimi namuona kama genius. Watu wanasema sijui pila German. Mimi naona pila la brain yake iko sharp. Hakurupuki kwenye kufanya matukio. Anafanya matukio, anafanya maamuzi kwa utulivu. Unajua kocha mbaya ni yule ambaye anakurupuka kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo mimi nachomuona Ramovic ni kocha ambaye anafanya maamuzi kwa utulivu sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba binafsi yangu sioni kama it's a game. Si ndio? It's a game. Real Madrid anaanzaga mechi vibaya, anamaliza akiwa amechukua ubingwa. Tumemwona Barcelona iliyopita imepoteza game nyingi sana. Lakini saizi ndo timu nzuri. Lakini tumemwona Man City. Man City leo tukimhesabia leo Man City ana 5 games. 5 games na yeye ni contender, yani ni title contender wa EPL, lakini amepoteza game 5. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kupoteza game haikufanyi wewe ukawa down au ukawa defeated, kwamba sasa nimekuwa depressed, nimekuwa defeated, siwezi kuendelea tena, labda mechi zilizobakia zote nitapoteza. Who knows, wa kwanza kwenye kundi saizi anaongoza kwa point 3. Wanaofuata wawili ni wana pointi moja moja. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba haifanyi ikapoteza weledi. Haifanyi timu ya Yanga ikawapotezea weledi wao.
Nikushukuru sana.
Asante sana.